Tiba ya kwanza ya malaria inayofaa kwa watoto wachanga na wadogo imeidhinishwa ama imepatikana rasmi na inatarajiwa kuanza kutumika katika nchi za Afrika ndani ya wiki kadhaa zijazo. Hadi kufika sasa hakuna dawa za malaria zilizoidhinisha hasa kwa watoto wadogo. Badala yake wamekuwa wakitibiwa kwa matoleo yaliyotengenezwa kwa ajili ya watoto wakubwa, jambo ambalo linaleta hatari ya kuzidisha dozi kwa wakati mwingi sana. Sasa mnamo mwaka 2023, mwaka ambao takwimu za ugonjwa wa malaria ulihusisha na takribani vifo vya watu 597,000. Takribani vifo vyote vilikuwa vimetokea barani Afrika na karibu robo tatu ya waliokuwa watoto chini ya miaka 5. Matibabu ya malaria kwa watoto yapo, lakini hadi sasa hakukuwa na matibabu mahususi kwa watoto wachanga ambao na watoto wadogo ambao wana uzito wa chini ya kilogramu 4.5 au karibu 10 bulb. Badala yake wametibiwa kwa dawa zilizotengenezwa kwa ajili ya watoto wakubwa, lakini hiyo ni hatari zaidi, kwani dozi kwa watoto hawa ambao ni wakubwa huenda isiyo salama kwa watoto wadogo ambao uwezo wa ini bado unaendelea kukua na ambao miili yao huchakata dawa kwa njia tofauti kabisa. Wataalamu wanasema hii imesababisha kile kinachoelezwa kuwa pengo la kimatibabu. Sasa dawa mpya iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Novartis imeidhinishwa na mamlaka ya Uswisi na kuna uwezekano wa kusambazwa katika mikoa ya nchi zilizo na viwango vya juu vya malaria ndani ya wiki kadhaa. Novartis inapanga kuitambulisha kwa misingi ya isiyo ya faida. Kwa hiyo dawa hii kwa kiwango kikubwa itakuwa inatolewa tu kama sehemu ya msaada ili kuweza kuwasaidia wale watu wote ambao ama mataifa ambayo yanapitia changamoto ya upatikanaji wa dawa za malaria, especially kwa mataifa ambayo ni ya Afrika ambao visa vya malaria vimekuwa vikiripotiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kwa watoto wadogo, watu wazima, vijana, wazee na hata wamama ambao pia ni wajawazito wamekuwa mara kwa mara wakipitia changamoto hii. Lakini this time around dawa imeweza kupatikana na itaenda kuwaokoa watoto wachanga na wadogo ambao wapo na kilo kuanzia 0 mpaka kilo 4.5. Ebana, ni jambo ambalo la kushukuru na la kufurahisha kweli kweli. Dawa zimeshapatikana na matibabu na afya zitaenda vizuri kama kawaida hivi sasa.